Hatoi kipaumbele kwenye jambo kama hili, unapata picha pia na yeye hata kwenye familia yake. Mambo ya kliniki wacha mama aende. Kwa kama kuna mtu wa Kinondoni ajue mkuu wake wa wilaya mambo ya kina mama hana kipaumbele nayo, na kama yupo wa Ubungo ajue hivyo hivyo. Lakini niseme tu kwa ufupi, kwa sababu kwa muda huu watu wote nafikiri tumeelewa umuhimu wa kampeni. Watu wote tumeelewa umuhimu wa jamii nzima kushiriki kwenye mambo msingi yanayohusu afya na uzazi, mama na mtoto. Lakini haishii hapo, ndipo pale tunapojua ndio mwanzo wa familia ambao ndio taasisi kubwa inayojenga mtaa, inajenga kata, inajenga mwisho wa siku unakuwa na jamii ama taifa kwa ujumla. Rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli mwaka 2015 aliamua kuandika historia ya kwanza kwa kumpa nafasi makamu wake au mgombea mwenza kuwa mwanamke. Haikuwa kwa lengo la kutafuta kura za wanawake, wala haikuwa kwa lengo la kujijengea uhalali wa kisiasa, bali ilikuwa ni lengo la kutambua nafasi ya mwanamke katika mchango wa maendeleo ya nchi, lakini nafasi ya mwanamke ya kujua changamoto ambazo wanawake wanazo. Na sisi sote tumekuwa mashahidi ya kwamba kampeni hii imeasisiwa na makamu wetu wa rais, mama yetu mpendwa, akishirikiana na waziri wetu wa afya Ummy Mwalimu, kama sehemu ya kujikita kwenye msingi wa kuboresha huduma ya mama na mtoto. Rekodi zinaonyesha ya idadi ya vifo vya kina mama na vifo vya watoto vinavyoendelea kupungua kutokana na mchango mkubwa wa rais wetu na kuona umuhimu wa kuwa na makamu wa rais mwanamke kuhakikisha kwamba haya mapambano yanakwenda vizuri. Tungelikuwa kwenye uwanja mwingine tungeongeza mpaka kwenye sekta ya maji, ambako nako tulikuja na slogan ya kumtua ndoo mama kichwani. Lengo ilikuwa ni kumpa uaweni mwanamke wa Tanzania kutoka kwenye mateso, si tu ya kujifungua katika mazingira magumu, bali hata huduma zinazopelekea kuendesha shughuli za kifamilia zinaweza kuboreshwa. Mambo mengi yamefanywa na serikali ya awamu ya tano na sisi tumekuwa mashahidi. Na nimeshukuru sana mtaalamu wetu kaeleza kwa kina, na hata ukiangalia takwimu zinaonyesha makadirio na malengo tuseme ya mwaka jana ya kina mama kujifungua kwenye vituo vyetu vya afya ilikuwa sio zaidi ya 51,000, lakini tumeona wenyewe tumekwenda mpaka 126,000. Nyinyi nyote ni mashahidi ya kwamba rais ameweza kutoa vifaa vingi sana, ukiachilia mbali habari ya vitanda, ukiachilia mbali habari ya magodoro, na hata pale alipoanza kampeni yake ya kufumua na kuboresha sekta ya afya kwa kutembelea Muhimbili, bado tuliona alichukizwa na kuumia kumuona mama na mtoto wanalala chini. Matokeo yake tumeyaona. Kwa mwaka huu sisi kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam tuna vituo 7 vya afya ambavyo vituo hivi vyote vimejengewa miundombinu pamoja na kufanya upasuaji. Manake hata pale mama anapolazimika kujifungua kwa operation, huduma isikosekane, asafiri mwendo mrefu wa kutoka kula tokako kwenda Mwananyamala, Amana, Temeke, bali aweze kupata huduma katika maeneo husika. Lakini kama vile haitoshi, Rais ametupatia fedha na nyinyi mtashuhudia leo za kuongeza ujenzi wa hospitali za wilaya 2, tukiweka na ya tatu itakuwa ni ya Mabwepande kwa upande wa Kinondoni, ambao sasa na yenyewe tunaiongezea nguvu kuhakikisha kwamba imekamilika. Kwa hiyo tuna Kivule kwa wilaya ya Ilala, lakini pia tuna Kigamboni kwa wilaya ya Kigamboni, na wakati huo ndugu zetu wa Kinondoni tukikimbizana na Mabwepande iweze kukamilika na hatimaye huduma iweze kufanyiwa kazi. Haya yote ni uwekezaji mkubwa tena tuliotoka kwenye bajeti ya bilioni 11.5 kwa mwaka katika mkoa wetu Na hatimaye kufika kwenye bilioni 16.5 kwa mwaka 2018/19. Na ni matarajio yangu mwaka huu tumepata nafasi ya kuwa na ziara na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Tulienda Mwananyamala na tukaenda Temeke. Na moja ya jambo ambalo tuliwasilisha kwake, sababu mwisho wa siku bajeti hii yote nitaenda nayo Dodoma, nilimwambia huwa anaumia kuona sekta ya afya ya mkoa wa Dar es Salaam inapewa pesa sawa na mikoa mingine, wakati sisi idadi ya wagonjwa tunaohudumia ni wengi kuliko mikoa mingine. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu aliahidi kulichukua na kulifanyia kazi ya kwamba tuongezewe fedha. Sambamba na hilo, tulitoa kero ambayo mmekwisha kuisema ya kwamba tuna upungufu wa ambulance. Na ni kweli, kwa sababu ambulance tunazihitaji si tu kwa ajili ya wagonjwa. Kuna wakati mwingine damu inapatikana kwenye kituo kingine na huku mgonjwa ameshaingizwa theater. Kwa hiyo tunahitaji uharaka wa kuipata ile damu na kuweza kumuongezea yule mgonjwa wetu au mama anayeweza kufanyiwa operation katika eneo husika. Na penyewe Mheshimiwa Waziri Mkuu tulimfikishia, na tayari rasi ameshapeleka barua ya kuongezewa ambulance kwenye mkoa wetu, lakini kuweka mkazo kuhakikisha bajeti ya mwaka huu angalau inaongezeka ya sekta ya afya ili tuweze kufanya kazi katika mazingira mazuri zaidi, na sambamba na hilo na vifaa vingine vya afya kuhakikisha kwamba tunavipata kwa uharaka kwa ajili ya kuongeza tija katika ufanisi wa utoaji wa huduma katika sekta yetu ya afya. Kwa kina baba, tushiriki kikamilifu kufuatilia hasa swala la kliniki. Tusifurahi tu mkeo au mpenzi wako anapokuambia ni mjamzito ukaishia hapo. Chukua hatua ya kushiriki kuona anapata huduma nzuri, hasa kwa kuongozana naye kwenda kliniki, na matokeo utayapata ya mara kwa mara. Kwa kufanya hivyo utamwepusha kifo umpendaye, kwa maana mpenzi wako, lakini utamwepusha kifo pia mtoto mtarajiwa wako ambaye unaweza kumpata endapo matunzo na ushiriki wa mambo ya kliniki utaongezeka, wewe na mama mwenyewe. Faida zake zimesemwa na wataalamu, sina sababu ya kuchukua muda mrefu, lakini mnajua kabisa kwamba utakapobainika mapema utawapa nafasi madaktari ya kuchukua hatua dhidi ya kukusaidia. Na ndio maana kuna wakati wanapewa mpaka na watu muda wa bed rest ile, kupumzika kule kutokana na hali walioigundua. Kwa hiyo kama haujaenda kliniki, umekaa nyumbani, unategemea tu lamli zile na hisia zile za kizamani zile za kwamba inawezekana ni jambo hili, maanake unaanza kuhisi inawezekana ni hiki ni hiki. Nafika kipindi unasema mtoto anacheza, kumbe una tatizo zaidi ya mtoto kucheza. Kwa ni vyema niwasihi tu na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, naamini ni waelewa swala hili, mtalipa uzito wake kwa faida yetu sote. Maana serikali tunafaidika na uhai wako na afya yako njema, lakini wewe pia na familia yako inanufaika. Sambamba na hilo, niwaombe tu, mimba katika umri mdogo sio jambo zuri, tujitahidi kuepuka nazo. Maana yake tujitahidi kutokushiriki matendo ambayo baadaye atakuja kutukosti. Na tukiongelea mimba katika umri mdogo, tunaongelea pia maradhi kama ukimwi ambao ni rahisi kuambukizwa endapo hatujachukua tahadhari mapema. Dalili nyingi zimesemwa za mama kupoteza maisha, lakini pia hatua zimesemwa za namna gani serikali inakabiliana na hatua hizo kuhakikisha kwamba watoto hawa na wazazi wao, kwa maana kina mama, hawapotezi maisha katika umri mdogo. Sisi tunaendelea na tuna imani bajeti 2019-20 itaongeza nguvu zaidi katika sekta ya afya, na hivi vituo vyetu vya afya vimewekewa miundombinu mahususi kwa ajili ya kumwezesha mama na mtoto kupata huduma karibu na makazi yao. Na ndio maana tunasema kwa kweli Rais Magufuli si tu kwamba ameipendelea sekta ya afya, lakini pia amewapendelea wakina mama wa Tanzania sana wanapokuja kujifungua. Nyakati za nyuma kulikuwa na changamoto za kauli, lakini nimejaribu kupita kwenye wodi mbalimbali, kwa kweli napata matumaini ya kwamba wanapata huduma njema, na sina budi kuendelea kuwapongeza na kuwaomba muendelee kufanya hivyo. Tumeendelea kutoa wito kwa wadau, na nashukuru sana wadau waliotunga mkono katika ujenzi Wa wodi ya mama na mtoto Amana, na mwezi huu tunaanza ujenzi wa wodi ya mama na mtoto Kinondoni, na baada ya pale itakapokamilika tutahamia Temeke. Ni rai yangu na maombi, wadau hawa wanapojitolea tuwape thamani yao, kama ambavyo tulifanya kwa Amana, tuendelee kuwapa sapoti vile vile na kutambua mchango wao katika sehemu mbalimbali. Na nyakati zingine tusisite kuita majina ya wodi, majina yao au majina ya wapendwa wao. Nakumbuka hata pale Amana tumeweka jina kati ya mama yao au bibi yao, ambao niambie hili jina wanalipenda na wangependa kumwenzi mwanafamilia wao. Kwa mnapopata wadau msisite. Mtu akikujengea jengo akaandika jina pale la kwake, wewe unapata shida gani? Sasa kuna watu wengine wanasema sasa anataka kuweka jina lake hapa. Wewe weka basi la kwako,